Kwanza kabisa niseme hii ni kwa mapenzi yake Mungu ambapo sasa tuko pamoja. Na niende mbele kidogo kusema kwamba viongozi wote wa halmashauri ya mji wa Tunduma wanatakiwa kujua kwamba wanatakiwa kufanya kazi kwa ushirikiano, kwamba kila mmoja wetu yuko pale kwa sababu alitakiwa awepo kwa mujibu wa taratibu, sheria na kanuni, na tuzifate. Mheshimiwa Mwenyekiti, najua itakuwa tabu kidogo kwa muda, lakini ndivyo ilivyo kwamba sasa hivi tunatakiwa tufate hicho ambacho kipo, kwamba madiwani wapo kwa mujibu wa sheria na wanatakiwa wafanye kazi zao kwa mujibu wa sheria. Wataalamu wapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, na wanatusaidia. Sisi walioko kila sehemu waenjoy uwepo wa walimu walioko hapa. Wote tusirundikane Maporomoko, Mwaka, kwa sababu ni mjini, wakati kuna shule zingine Chiwezi, Mpemba, Mpande zina walimu wachache. Haiwezekani. Lazima tufanye nao wasambazwe vizuri kwenye halmashauri zetu. Oh, mimi nimeoa, nimeolewa, mke wangu lazima asogee karibu. Wale wakati mnaoana mkujua kama huyu anakaa Njombe, mwingine anakaa Sumbawanga. After all Tunduma ni move, yani unaweza kilomita 476 square meters za square kilometers ni chache sana. Usitulazimishe wewe unayetoka Chipaka eti unataka uhamie Tunduma. Sio sawa sawa. Hapo unatuachia kule majanga, tunabaki na walimu wawili. Nimependa nilisema hilo kwa sababu najua tunapokwenda huko tutakuwa na changamoto darasa, walimu katika shule zetu za msingi, shule zetu za serikali, kwa sababu ya ufaulu unaokwenda kwa wanafunzi wetu, na walimu sasa wanafanya kazi yao. Lakini nilisema hili lingine, tunakuwa tunasema haya mambo, tuna mambo mengine tunayafanya alafu na sisi wenyewe tunakuwa tunapinga. Kwa mfano swala la chakula cha mchana, Mheshimiwa Mwenyekiti, tembee nalo hilo wakati ambapo na mimi natembea nalo. Nimefanya mikutano na kamati karibia zote za shule za msingi katika halmashauri yetu ya mji wa Tunduma.
Cha rushwa, Kuna swala la kupanda kwa gharama za maisha, maana kwamba maisha ni makubwa sana kuliko hali halisi ambayo uwezo wa
Nadhani wanakwenda vizuri. Tuimarishe hilo ili tu sio hapa tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Njombe ndio wanatoa chakula kwa 100% kwenye shule zao, ikifuatiwa na Kilimanjaro. Shule zote tunajua kwamba kwanza zina changamoto za vyoo bora wakati mwingine. Kwa hiyo tuna kampeni ya kimkoa, kampeni ya kiwilaya kuhakikisha kwamba shule zote zilizopo kwenye wilaya ya Momba zinakuwa zina vyoo bora na vinavyotumika. Na katika sehemu ambazo shule zetu zinakuwa zina vyoo ambavyo vinatumia maji, kuna fedha ambazo huwa zinapelekwa kwenye shule za zile zinaitwa za capitation, ambazo ni pamoja na matumizi yake ni pamoja na kununua maji na vitu vya vyoo kama hivyo. Lakini tukwambie kwamba kuna mradi mkubwa wa maji ambao tunategemea kukamilika hivi karibuni kabla ya mwisho wa mwezi unaokuja, kuhakikisha kwamba taasisi zote za serikali ikiwepo shule zote za msingi katika halmashauri ya mji wa Tunduma lazima zipelekewe maji. Kwa hilo tatizo la maji litakuwa limekwisha katika shule zetu zote, na tuhakikisha kwamba sasa swala la usafi na katika vyoo na mazingira ya shule yatakuwa yameimarishwa. Kwa hiyo tuna hakika kwamba hilo changamoto tutakuwa tumesolve kwa 100%. Unajua, kufaulu na kufeli ni process. Na mambo kati ya mambo ambayo yanasababisha mtu kufeli tumekuja kugundua kwamba ni pamoja na utoro wa rejareja na wa kudumu. Kwa hiyo tunachokifanya kwamba sasa hivi tunaimarisha utolewaji wa chakula shuleni. Kwa kufanya hivyo tunawavutia wanafunzi waweze kufika mashuleni na kuzingatia masomo wakiwepo darasani. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunaamini, na katika hizi shule ambazo unaziona zimefanya vizuri, nyingi zimeanza kutoa chakula katika shule zetu.
Na kwa kufanya hivyo ndio maana tuna ufaulu umeongezeka. Tulikuwa kwa mfano Momba, halmashauri ya wilaya Momba ilikuwa ya tatu, lakini sasa hivi imekuwa ya kwanza mwaka huu. Na unaona Tunduma ambaye ilikuwa all the time na maintain namba moja, sasa hivi imekuwa ya pili. Kwa hiyo katika halmashauri zangu zote mbili zimeongoza katika mkoa, na hiyo ni kwa sababu ya hamasa kutoka kwa viongozi na walimu na maafisa wa elimu kuhakikisha kwamba shule zetu zote zinatoa chakula mashuleni ili kuinsist swala la chakula na kupandisha ufaulu kwa ujumla. Kwa zile ambazo zimefanya vibaya tutazimulika na tutazifanyia kazi kwa ukaribu, na tutakapoona kama imefanyika kwa uzembe tutachukua hatua.